Mataifa ya Kenya na Uganda yameweka mikakati ya kuimarisha sekta ya utalii, wananchi kutoka nchi hizo mbili wakikumbatia mwongozo uliowekwa ili kuwezesha kuzuru maeneo tofauti tofauti bila vikwazo. Nairobi na Kampala zimekubaliana kuwaruhusu watalii kutumia vitambulisho vyao pekee, hatua ambayo imeimarisha idadi ya watalii wanaozuru humu nchini. Anaarifu mwanahabari wetu Kevin Mutai akiwa na maelezo zaidi kutoka ukanda wa Pwani.
Mbwembwe za kualika wadau katika sekta ya utalii huko Malindi zimenoga, zaidi ya watu 700 kutoka Kenya na Uganda wakihudhuria kongamano la kitalii pwani ya Kenya. Uhusiano huo baina ya mataifa hayo mawili utasaidia pakubwa kuipiga jeki sekta hiyo kwa kunadi vivutio aina ainati kwa umma.
Putting together 750 stakeholders into one room to discuss about tourism, I think, is one of the biggest things that has ever happened in this Kilifi County.
Which is highly, highly expected to change the tourism dynamics within the Kilifi County and the East African region.
Kuondolewa kwa vikwazo mipakani ndani ya mpango mzima wa makubaliano baina ya Nairobi na Kampala imechangia raia wengi kutembea.
This is a partnership where we continue to grow together. So this year, we are focusing on youth, innovation, and technology for responsive and inclusive tourism.
We want to encourage more Ugandans to come. We want to encourage Kenyans to go to Uganda. We are in the East Africa market, and we have to open our borders because that product that they have, we do not have it.
Takwimu kutoka ripoti ya kitaifa kuhusu utalii inasema kuwa wageni zaidi ya 200,000 kutoka Uganda walizuru Kenya mwaka jana na kuwa idadi kubwa ambayo imerekodiwa Afrika Mashariki. Kongamano hilo litawaleta pamoja wadau kuweka mikakati kabambe na hata kuboresha matumizi ya teknolojia katika ukuzaji wa sekta ya utalii.
The event has enabled the co-creation of innovative travel products, enhanced destination marketing, and built stronger business linkages that benefit the entire region.
They have disoriented and we created the experiences in our destinations. Booking.com is an experience, is a platform. Airbnb is a platform.
This conference is therefore not just a celebration, but a call to action to harness these numbers into strategic growth.
Kongamano hilo huko Kilifi litawafaidi wenyeji na hata kapu la rasilimali katika jimbo hilo. Kevin Mutai, NTV.